السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 18 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni halaka yetu ya 18 kwenye barnamiji yetu tuliyoipatia kwa jina la Asbabu Nuzuli li baadhi as-suwar, sababu ya kuteremshwa kwa baadhi za sura. Mtukufu msikilizaji wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea kuizungumzia surati An-Nasr, tumeizungumzia katika halakati kadha wa kadha, huenda leo ikawa ni halaka ya mwisho kuimalizia sura hii ili tuje tuichukue sura nyingine kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njooni tuishini na maagizo aliyopatiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake alipoletewa bishara hii ya nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi ambao alipatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipopatiwa bishara kwamba atawaona watu wataingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Baada ya hayo akapatiwa maagizo fulani. Ni yapi? Lakini asema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ushindi. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makundi kwa makundi. Basi fasabbih, ithirisha kumsabbih Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kithirisha kumsabbih Mola wako mlezi na kumtakasa Mola wako mlezi, na kithirisha kuleta istighfar kwa Mola wako mlezi. Kwa sababu gani? Innahu kana tawwaba, hakika yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayepokea tauba za waja wake. Ilipoteremshwa aya hii fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, akaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajilazimishe na kumsabih Mola wake na kumtakasa Mola wake na kukithirisha kuleta istighfar. Je, lilipatikaniwa hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, yamekuja mapokezi kwa Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha taqul kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, yata'awwalu al-Qur'an. Ahbabi alkiram, asumulia mama yetu Aisha radhiyallahu anha, radha Mwenyezi Mungu zimfikie, na asli ya hadithi iko Bukhari na Muslim, haina shaka kabisa. Asema Aisha radhiyallahu anha ya kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kuleta katika rukuu zake na katika sujudi zake subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Ukijaribu kuitamali dhikri hii utapata inakwenda sambamba na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujaribuni kuishi nayo na tujaribuni kuilinganisha na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aambia mtume wake fasabbih bihamdi rabbika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakithirisha kusema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika. Hii inachukua sehemu gani? Fasabbih bihamdi rabbika. Kisha alikuwa akisema allahumma ighfir li. Hii allahumma ighfir li inaingia katika nini? Wastaghfirhu. Akikithirisha kuileta dhikri hii subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Alikuwa ameihusisha dhikri hii sallallahu alaihi wasallama katika rukuu zake na katika sujud zake sallallahu alayhi wasallama, imtithalan liqauli llahi ta'ala lamma qala lah fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, akiifanyia kazi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha kithirisha kumsabih Mola wako mlezi na kumtakasa.
Na kuleta istighfar. Bali amekuja mapokezi mwingine asumulia Aisha radhiallahu anha katika mapokezi mengine ya katika Sahih Muslim, asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa umri wake alikuwa akithirisha kusema subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Waqala, asema ana alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rabbi kana akhbarani, hakika Mola wangu mlezi alikuwa ameniambia mimi, anni saara alamatan, ya kuwa mimi hapa nitaona alama kwenye umma wangu, na nitakapoiona alama hiyo, amarani idha raaituha an usabbiha bihamdihi wa astaghfirah, ameniamrisha Mola wangu nitakapoiona alama hiyo kwa umma wangu, basi nikithirishe kumsabbih na nikithirishe kumtakasa na kuleta istighfar. Innahu kana tawwaba, hakika yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kupokea tauba ya waja wake. Kisha Mtume sallam akaisoma hii Suratu Nasr kuonesha kwamba alama ambayo kwamba ilikusudiwa na Mola wake mlezi ni kule kuona nusra Mwenyezi Mungu na kuwaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, na ushindi ambao kwamba alioahidiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Alipouona Mtume sallama, basi akawa anakithirisha kuleta dhikri hii subhanallahi bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi.
العبد تجلى طوعا للملك الأعلى، قرأ القرآن وصلى لله عز وجل.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.